Simama bwana.
Ah, hapana. Nataka nikuelekeze. Pale siruhusi kufika mimi huko. Masharti yake mtu ambaye hana shida haruhusi kufika huko.
Aha, ndo masharti yake kwamba mtu kama hana shida hafiki. Si ulisema
Yaani ni pale, wala sio mbali pale kwenye kile kijumba kile pale.
basi haya.
Mimi nakutakia safari njema.
Haya, asante. Na wewe urudi salama.
Haya, hamna tabu. Haya, hamna tabu mzee.
Haya.
Baadaye.
Haya haya. Sawa.
Lile na lile, lile na lile, tamba lile. Vitiazani tamba mkono tamba lile. Lile na lile, lile na lile, tamba lile. Vitiazani tamba mkono tamba lile. Lile na lile, lile na lile, tamba lile. Vitiazani tamba mkono tamba lile. Lile na lile, lile na lile, tamba lile. Vitiazani tamba mkono tamba lile.
Kazi moto wa kazi moto. Bana ba mikuu mayo. Hiyo. Hey. Matatizo yako tumeshayatambua. Hiyo. Matatizo yako tumeshayafahamu.
Sawa, nakusikilizani nyinyi kama mnayafahamu matatizo yangu.
Unahitaji utajiri. Hiyo.
Sana. Umenigusa katika moyo wangu.
Umeshakwisha pata utajiri.
Ha?
Umeshapata utajiri.
Kweli?
Wameshafanikisha wengi sana hapa. Hapa ndo kwa kazi moto wa kazi moto. Hiyo. Sisi tutakupa utajiri.
Ndo naotaka niupate utajiri. Sitaki kuishi katika maisha haya.
Hiyo, bwana.
Naomba nisaidie mimi.
Tutakupatia pesa. Lakini pesa hizo zina masharti. Hiyo.
Masharti gani tena mganga?
Uko tayari kukabiliana na masharti hayo?
Sikiliza mganga. Maji ukiyavulia nguo lazima uyaoge. Mimi niko tayari kwa lolote lile.
Nali mie ukiwa mangaika mwezeni ukiwa nali mie ukiwa mangaika mwezeni ukiwa jini jabali aliruka na upanga alipofika alidai njiwa manga. Jini jabali aliruka na upanga alipofika alidai njiwa manga. Nalia aya nalia aya nalia aya nalia aya nalia mie ukiwa nangaika mwezeni ukiwa nalia
Hiyo. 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 Bwana. Tutakupa pesa.
Sawa.
Lakini pesa hizo hairuhusiwi uzitumie wewe. Masharti ya pesa hizo hiyo.
Kwa nini mganga nisizitumie?
Inabidi ukampe ndugu yako wa kike. Unaye ndugu yako wa kike wewe?
Ninayo. Naye dada yangu.
Sasa ukampatie pesa hizo, na yeye pia asizitumie, hapite mitaani anazidondosha.
Alafu
Na hakikishe pesa hizo hiyo asiokote ndugu yako yoyote yule. Hiyo sawa
sawa, nimekusikia. Nimekusikia mganga. Nimekusikia Kazimoto.
Kazi moto wa kazi moto. Na pesa hizo zikatupwe kipindi cha mvua kali za masika.
Sehemu gani?
Mitaani.
Hawe anadondosha moja moja ili watu wapate kuziokota. Hiyo hiyo
Sasa mzee Kazimoto, samahani kidogo. Nataka niulize. Sasa wakishazidondosha hizo pesa, ina maana mimi nitapata nyingine katika kupata utajiri wangu?
ndo utakuwa umeshafanikisha.
Aha.
Zikishamalizika pesa hizo utakuwa umeshafanikisha.
Aha. Mambo yangu yatakuwa mazuri.
Hiyo.
Mambo yangu yatakuwa mazuri.
Hey.
Sawa sawa.
Zingatia masharti hayo.
Nazingatia.
Ukikosea masharti hayo, huo ndo utakuwa mwisho wa maisha yako wewe, na mimi utakuwa umenisababishia mambo mabaya sana.
Nitazingatia.
Sharifu wewe anahangaika, wema umeniponza eti majini wote wanalia lia. Wema umeniponza we ninapata tabu, we majini wa kupanda mnazi hawa nahangaika, we majini wa kupanda mnazi laila.
Kamata hiki kibuyu, puliza mara tatu. Hiyo hiyo, chukua hizo pesa.
Napata tabu we majini wa kupanda mnazi hawa nasononeka we majini wa kupanda mnazi.
Yeah.
Eti Sharifu wewe anahangaika, wema umeniponza eti majini wote wanalia lia. Wema umeniponza we ninapata tabu we majini wa kupanda mnazi.
Odi dada. Dada. Uko huko?
Nipo huku mwa. Karibu kabisa.
Haya.
Sasa kakangu umeamua kutembelea sasa hivi.
Tena.
Karibu sasa, mbona umesimama?
Kumbe.
Karibu ndani.
Tukae hata nje hapa. Ndani joto saa hizi.
Haya, karibu basi. Ndio nyumbani.
Haya. Aka nyumbani kwangu mimi nimekutoka muda mrefu. Nimepita pita na mizunguko yangu. Lakini hasa hapa ndo nimepalenga pa muhimu. Nikimaliza hapa ndo nirudi nyumbani.
Ndio.
Nimetoka muda mrefu. Sasa dada, mimi nimekuja.
Ndio.
Mimi ndoto yangu utajiri.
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 Mbona unacheka?
Yaani nacheka kwa sababu utajiri sasa hivi nywele zote nyeupe. Wewe ndio unataka utajiri sasa hivi kakangu?
Sikiliza, sikiliza basi dada, nikwambie. Mimi nimempata kijana mmoja, Taza.
Taza.
Huyo Taza kanambia, Msisiri, wewe unaweza kuwa tajiri, lakini nikupeleke kwa mganga wangu. Ana mganga wake.
Mganga.
Mganga. Basi mguu kwa mguu mimi na yule kijana karibu na yule mganga, kanambia wewe nenda. Manake kufika karibu pale hairuhusiwi, anataka yule mwenye matatizo ndo afike pale. Basi mimi nimeenda mpaka pale. Nimemkuta yule mganga. Yule mganga mambo alionambia pale, mimi dada naweza kuwa tajiri. Nitafanikiwa.
Si mganga lakini si unajua mambo ya waganga kaka.
Huyo chuma hicho anafaa chuma. Hicho chuma. Hivyo amenipa pesa hizi hapa. Umesikia? Hizi pesa amenipa. Akanambia, Msisiri, wewe huna ndugu wa kike? Nikamwambia nayo. Basi kama unaye ndugu wa kike mpe hizi pesa. Nikamwambia naye dada yangu baba moja mama moja, nanyonya mia nanyonya yeye. Si ndio yeye?
Kabisa hujakosea.
Akasema basi huyu ndo anafaa mpe hizi hela. Lakini hela hizi sio azitumie aka. Unapofika mule msimu wa mvua tumashika ile. Basi ndiye anazimwaga mwaga. Usizitumie Msisiri wewe wala huyo dadako.
Kwa hiyo hizo pesa nipite kuzimwaga mwaga.
Unazimwaga mwaga. Ndio masharti yake, tusitumie. Kasema Msisiri, ukizitumia wewe au huyo dada yako, umauti kwangu, umauti kwako.